Mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya sekta binafsi hapa nchini Godfrey Simbeye amesema kuwa bado sekta hiyo ilikuwa inamuhitaji Ali Mufuruki kwa kuwa alikuwa bado hajakamilisha ndoto yake ya kufikisha mbali sekta binafsi ya Tanzania na kuwataka watu wote kuhakikisha wanaifuata miongozo aliyoiweka. Simbeye ameyabainisha hayo leo Disemba 10, 2019 wakati wa ibada ya kumwaga Ali Mufuruki iliyofanyika katika ukumbi wa mikutano wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, ambapo amesema kuwa wao kama sekta binafsi wamempoteza kiongozi mkubwa ambaye alikuwa bado anaipigania na alikuwa hajatimiza malengo yake. Mfanyabiashara maarufu ndani na hata nje ya Tanzania, Ali Mufuruki aliaga dunia akiwa nchini Afrika ya Kusini alikokuwa akipatiwa matibabu, na leo Disemba 10 mwaka 2019 ameagwa na ndugu jamaa na marafiki na amezikwa katika makaburi ya Kisutu jijini Dar es Salaam.